Na mtazamaji, waliokuwa makommissioners wa IEBC hapa nchini Kenya wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa mwenyekiti Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya pamoja na Irene Masit hatimaye wamevunja kimya ni kwa nini walijiuzulu ndani ya IEBC masaa machache kabla ya kura za urais kutangazwa, na wamesema ya kwamba haikuwa kwa hiari yao waweze kujiuzulu, bali waliweza kulazimishwa waweze kujiuzulu, na inasemekana ya kwamba hata kabla hawajajiuzulu hawakuwa wamehusishwa ndani ya kuhesabu ama kujumlisha zile kura za urais za mwaka wa 2022, na kulitokea utofauti kati yao na wale makomishna wengine wakiongozwa na mwenyekiti wa wakati ule Mheshimiwa Chebukati, na hatimaye ndiposa waliweza kulazimishwa waweze kujiuzulu huku waruhusu William Samoei Ruto aweze kutangazwa mshindi. Na baada ya hilo tukio kutokea, hawa wanne waliweza kujiondoa hapa nchini Kenya na kwenda mafichoni kule Uingereza huku wakihofia maisha yao yakiwa hatarini. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.